Ule uongozi mbaya ambayo Wamalwa alipambana nayo kila wakati, uongozi ya mtu anaitwa Moi, ndiyo jana Waziri Eugene Wamalwa alikuwa ameongoza Waluya, wale Waluya bandia, Waluya bwege, Waluya wakumbafu, wanakwenda kule kwa Gideon Moi. And I want to tell this country today that in 2022, if this country will only have one presidential candidate in the name of Gideon Moi, mimi Didmus Wekesa Barasa nitawania urais, niangushe yule Gideon Moi akwende nyumbani kabisa, sababu Gideon Moi hawezi shinda mimi kura kabisa. Akili haichagui kijana, haichagui mzee. Ile akili ambayo Oparanya ametumia na Eugene kuenda kule kwa Gideon Moi, wao ni vijana ama ni wazee? Mimi si ni kijana? Si mimi niko hapa? Nani mwenye ako na akili mzuri kuliko ile mwingine? Mungu akitaka kuokoa mji, akitaka kuokoa nchi, haijalishi wewe uko na miaka ngapi, haijalishi wewe ni mnono ama mwembamba, haijalishi wewe uko na bibi mbili ama moja ama tatu, bora tu uitii sauti na kuchukua vifaa kwa namna gani na kusonga mbele. Sasa leo nataka kuambia watu ya Bumula kwamba ile heshima ambayo nilikuwa nimewekea Eugene Wamalwa, ile heshima ambayo nilikuwa nimewekea gavana wa Kakamega Oparanya, ile heshima iliisha jana. Kama ni kutembea kunimaliza, wache wakuje kwangu, mimi niko tayari, niko na wangoja. Nitapambana na wao kabisa hiyo kabisa hiyo. Kwa sababu hauwezi Kenya hii ya saa hii atuchukue jamii ya mkoa ya magharibi ya zamani atuwapeleke kwa Gideon Moi. Gideon Moi, wewe hata ukienda kupiga kura upate majina mbili kwa wale ambao wanatafuta urais. Upate Gideon Moi na upate nyingine Didmus Wekesa wa Barasa. Oh, Ministry ya Devolution ilikuwa imetoa chakula ya watu 13,000 hapa Bumula. Ilikuwa imetoa chakula ya watu 18,000 kwa constituency yangu huko. Lakini chakula ambayo ilifika hapa ilikuwa chakula ya watu 650. Chakula ambayo ilifika kule kwangu Kimilili ilikuwa chakula ya watu 780. Tunauliza chakula ya zaidi ya watu 24,000, Bwana Waziri Eugene Wamalwa, Bwana Jack Wamboka, ilikwenda wapi? Hiyo tunataka tujue hiyo maneno kama hiyo. Ulikula ile ya ushuru ya Wakenya, na mimi kijana ya mjane ningewatuma yangu mngekula na mkule na mimi mwenyewe. Catherine na huyu Boni Khalwale, pia sisi tunajipanga, tumetafuta William Ruto, tutembee pamoja, tutafute uongozi wa nchi. Ndio sisi tunafanya.